Kwa makofi na vigelegele huku tukiimba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Nitamkaribisha Chifu Kisendi wa pili kwa ajili ya neno la utangulizi katika adhimisho la misa hii takatifu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusikie kidogo historia ya Kageye. Mwaka 1875 mvumbuzi Henry Morton Stanley alipima kijiografia sehemu ya kijiji cha Kageye na kuandika kuwa kijiji hicho kiko maili 25 au kilomita 39 katika mwambao wa Nyanza au Ziwa Victoria, mashariki mwa mji wa Mwanza, karibu na mji mdogo wa Kayenze, maili 16 au kilomita 24 kutoka makumbusho ya Wasukuma Bujora. Kageye ni kijiji ambacho kiko chini ya himaya ya Sukuma. Sehemu hii inasemekana ilianzishwa miaka ya pata 400 iliyopita na mtu maarufu aliyejulikana kwa jina la Nkanda, aliyekuwa na sifa ya kutawaza Babinza wapwa zake kuwa machifu. Kageye ilipoanza kufahamika na kuwa maarufu, himaya ya Sukuma ilikuwa chini ya Chifu Nkingwa Machimu aliyekuwa anaishi katika kijiji cha Mwakipili kinachoitwa leo Kibambi karibu na Nyanguge. Mwanangwa au msaidizi wa chifu katika eneo la Kageye enzi hizo aliitwa Kaduma Nguku. Biashara ya utumwa. Katika Afrika Mashariki, biashara ya utumwa ilifanywa na Waarabu. Biashara hii iliendelea ulimwenguni licha ya kelele za akina Dr. Livingstone. Mnamo mwaka 1830 biashara ya utumwa ilikuwa imekomeshwa kwenye himaya ya Uingereza. Mwaka 1845 Sultani wa Zanzibar naye alitangaza kupiga marufuku kusafirisha watumwa, ingawa utumwa uliendelea kuwa halali ndani ya utawala wake. Kageye ilikuwa maarufu sana kwa kupitia watumwa kutoka Buganda na Ukerewe. Kulingana na kumbukumbu za wamisionari wengi waliobatizwa kipindi hicho, walikuwa watumwa walionunuliwa na wamisionari wenyewe, tena vijana, kwa kuwa wamisionari hawakuwa na fedha za kununua watumwa watu wazima. Mwaka 1890 Mjerumani aliyeitwa Stolman alipiga marufuku biashara ya utumwa katika vituo vya Waarabu wa Masanza, Magu na Kayenze kwa kukataza moja kwa moja biashara ya binadamu. Baada ya hatua hiyo, Stolman alikuta mamia ya watumwa waliowekwa huru, ambapo wengi sana hawakuwa Wasukuma. Wapo waliotoka Kilwa, walikuwepo pia Wabemba na Wagogo. Wavumbuzi. Mwanajiografia wa kwanza kuingia bara la Afrika na kutoa taarifa chache na zisizojitosheleza kuhusu safari ya Mgiriki mmoja kwa jina Diogenes aliitwa Marinus wa Tyre kutoka Syria. Mgiriki huyu ndiye aliyesafiri ndani ya Afrika kwa siku 25 na kuona maziwa makuu. Inasemekana kipindi hicho hapakuwapo na Wasukuma walioishi maeneo haya. Afrika lilikuwa bara ambalo halikujulikana Ulaya, na kilichowavutia na kuwa na hamu ya kujua zaidi ni kutaka kujua chanzo cha mto Naili. Wataalamu shupavu wengi wakiwemo Dr. Livingstone walikufa bila kutoa taarifa yoyote juu ya chanzo cha mto Naili. Aliyebahatika kuona ziwa Victoria kwa mara ya kwanza alikuwa Speke, ambaye alidokezwa na Mwarabu mmoja kwamba kulikuwa na ziwa kubwa sana kaskazini mwa Tabora iliyoitwa Kazel kipindi kile. Speke baada ya kudokezwa habari za ziwa hilo kubwa alisafiri kuelekea kaskazini na alifanikiwa kuliona ziwa Victoria tarehe 3 Agosti 1858.
Aliposimama katika kilima cha Isamilo jijini Mwanza. Baada ya kukaa kwa siku chache na Mwarabu Mansur wa Ng'ombe, kisha akamtembelea Mfalme Kingo wa Mwanza, Speke alirudi Tabora kwa rafiki yake Burton na kumwambia Eureka, yaani nimevumbua, nimeona chanzo cha mto Naili. Burton alimkatalia kwa sababu hakuona mto Naili wenyewe ulipoanzia. Waliporudi Uingereza, chama cha wanajiografia waliwatuma tena Speke na Grant kuja kufuatilia chanzo halisi cha mto Naili. Waliondoka Uingereza mwaka 1860 Novemba, wakapitia magharibi mwa ziwa Victoria, wakapita mto Kagera, Karagwe na tarehe 28 Julai 1862 walifika katika maporomoko ya Ripon, pale pale ambapo mto Naili unaanzia. Ndipo walipokubali kwamba Speke alikuwa sahihi kwamba chanzo cha mto Naili ni ziwa Victoria. Hata hivyo, swali lingine lilijitokeza kwamba je, hilo ziwa walipoyaona maporomoko ya mto Naili ni lile lile aliloliona Speke kule Isamilo Mwanza? Hapo tena hapakuwapo na mtu aliyethibitisha. Ndipo baada ya Stanley kurudi akitoka kumwokoa Dr. Livingstone, alipowasili Uingereza akatumwa tena kurudi Afrika kuja kulizunguka ziwa ili kuthibitisha kama ziwa ni lile lile Victoria. Henry Morton Stanley aliondoka Zanzibar tarehe 17 Novemba 1874 akiwa na watu 356 wakiwemo wazungu watatu. Alisafiri maili 720 kutoka pwani mpaka Kageye kwa kutumia siku 103. Katika msafara wake alikuwa amechukua vipande vya mashua ilivyoitwa Mama Alice ambavyo aliviunganisha alipofika katika kivuko cha Kageye tarehe 27 Februari 1875. Tarehe 8 Machi 1875 Stanley aliondoka Kageye na wapiga kazia 11 kuacha msafara wake wote Kageye chini ya Mwanangwa Kaduma. Alifika katika maporomoko ya Ripon akakuta ziwa linamwaga maji yake katika mto Nile nyeupe tarehe 12 Aprili 1875. Akaanza kurudi Kageye kupitia upande wa magharibi, njia waliopitia Speke na Grant, ili azunguke ziwa. Alipoanza safari ya kuzunguka ziwa, alipata taarifa kuwa watu waliowaacha Kageye walikuwa wagonjwa mahututi kwa ugonjwa wa kuharisha, na mzungu Frederick Baker alifariki tarehe 23 Aprili 1875 na kufuatiwa na Afrika wabeba mizigo porters, wabeba mizigo watano akiwemo Mabruki aliyehudumu pia kwa Dr. Livingstone, Speke na Burton, na alikuwa kipenzi cha Stanley pamoja na Akida na Jabir. Baada ya taarifa hiyo ya kusikitisha, Stanley aliamua kurudia njia ile ile aliyoondoka nayo Kageye. Alipowasili Kageye tarehe 2 Mei 1875, Stanley aliweka mawe kwa makaburi ya washirika wake hao. Wavumbuzi wengine mashuhuri waliopita Kageye ni pamoja na Dr. Fischer, Mjerumani aliyepita Kageye Disemba 1885 akitokea Buganda, Dr. Janka, Mrusi mwenye asili ya Kiyahudi kutoka St. Petersburg aliyekuwa akifanya kazi ya uvumbuzi Sudani na Misri. Dr. Janka alipofika Kageye alikwenda Bukumbi, Busambilo na Kiparapara alipokutana na Tip Tip aliyemsaidia kupata wabeba mizigo waliomsindikiza kwenda pwani. Wamisionari na Wakristo, wamisionari wa Kikristo na misafara ya watafiti. Safari ya Dr. Livingstone na taarifa aliyoitoa aliporudi Uingereza mwaka 1856 ndivyo vilivyosababisha ujio wa wamisionari mbalimbali katika Afrika Mashariki. Taarifa ya Dr. Livingstone ilifuatiwa na msisitizo wa Stanley juu ya hitaji la dharura la kupeleka Ukristo katika nchi ya Buganda. Chama cha wamisionari wa kanisa Church Mission Society, yani CMS, kilitumwa kadri ya maoni ya Waingereza kuja kuanzisha dini ya kweli, kurekebisha mila zilizokuwapo Kukomesha biashara ya utumwa na kusisitiza biashara halali. Mara ya kwanza walitumwa wanaume wanane wakiongozwa na Luteni Shegold Smith. Mwisho wengine ni Thomas O'Neill, Bwana James Robertson, Mchungaji Wilson, Alex Mackay, Dr. John Smith na wachoraji wawili. Watu hao waliondoka Zanzibar tarehe 1 Julai 1876 wakiwa na vipande vya kuunganisha ili wapate mtumbwi wa kuwafikisha Buganda. Njiani walikumbana na matatizo ya ucheleweshaji mwingi yakiwemo ucheleweshaji wa wabeba mizigo, homa, hongo au kodi ya kuwalipa machifu kila walipofika himaya fulani, na hatimaye kufika Kageye nyumbani kwa Ng'wanangwa Kaduma tarehe 29 Januari 1877. Mnamo tarehe 11 Mei 1877, Dr. John Smith alifariki kwa homa na kuzikwa karibu na kaburi la Baka Kageye. Ugomvi na Mtemi Lukonge. Ng'wanangwa Kaduma na Mwarabu mfanyabiashara aliyeitwa Songoro walikuwa wakijenga mtumbwi katika kisiwa cha Ukerewe ambao uliwachukua miezi mitatu. Wamishonari walinunua mtumbwi huo kwa dola za Kimarekani 150, wakalipa pia dola 14 za Kimarekani kwa ajili ya waendeshaji. Wakati wa misionari Shegol Smith na O'Neill walipopanda mtumbwi ule kuelekea Buganda, walisimamishwa na watu wa Mtemi Lukonge wakidai kwamba mtumbwi ule ulikuwa bado mali ya Mtemi Lukonge kwa kuwa Songoro hakuwa amemfidia mbao zilizotumika kutengenezea mtumbwi ule. Wamisionari waeleza kuwa walikuwa wamemlipa Songoro kila kitu kuhusiana na mtumbwi ule na wakaruhusiwa kuondoka. Walipokaribia kivuko cha Kageye, upepo mkali ulitokea ukaharibu mtumbwi na kuvunjika vipande vipande. Bahati nzuri wamisionari walifanikiwa kufika nchi kavu pale Kageye. Kesho yake walikusanya vipande vya mtumbwi na kuvirundika pembeni mwa nyumba ya Ng'wanangwa Kaduma. Wamisionari hawa waliondoka tena Kageye tarehe 4 mwezi Disemba 1877 kwenda Buganda. Kwa sababu ya ubaya wa hali ya hewa waliamua kutua Ukerewe. Kwa bahati mbaya walipotua walikuta kuna ugomvi mkali sana baina ya Songoro na Mtemi Lukonge. Ili kuokoa maisha yake, Songoro alipoona chombo cha wamisionari alikimbilia kwao ili waondoke naye wamuokoe. Mtemi Lukonge akawaomba wamshushe Songoro ili wamuue. Smith kwa unyenyekevu alimkatalia Mtemi, na ndipo Mtemi Lukonge akaamuru wote wauawe isipokuwa watu wawili waliokimbia kurudi Kageye kwa kutumia chombo kingine walichokuwa nacho, na ndio waliotoa habari Kageye. Vichwa vya wamisionari wawili vilikatwa na kwenda kuhifadhiwa katika makazi ya Mtemi Bukindo. Baada ya miaka kadhaa, mfanyabiashara Charles Stokes alimtembelea Mtemi Lukonge na kuomba vichwa vya wale wamisionari, akampa na akaja kuvizika katika kaburi la Dr. Smith. Mwaka 1878 wamisionari wa Afrika walioasisiwa mwaka 1868 na Cardinal Charles Lefebvre waliingia nchini. Wamisionari watano wa shirika la wamisionari wa Afrika waliwasili kijiji cha Malya tarehe 24 Disemba 1878 na kuadhimisha Krismasi ya kwanza ya mkesha katika ukanda huu wa Ziwa. Kesho yake waliendelea na safari na kufika Kageye tarehe 31 Disemba 1878 na walipokelewa vizuri sana na Ng'wanangwa Kaduma. Ng'wanangwa Kaduma aliwakaribisha wamisionari hao kwenye nyumba ile ile waliotumia wamisionari wa CMS. Bila kupoteza muda, Padre Simeon Ludel na Bruder Amans Delmas wakiwa tayari wamenunua mtumbwi mdogo kutoka kwa Ng'wanangwa Kaduma, walianza safari kuelekea Buganda na kuwaacha wenzao Padre Leon Livinhac ambaye alikuwa kiongozi wao, Padre Ludovic Grout na Padre Leon Babot Kageye kwa Ng'wanangwa Kaduma kwa muda wa miezi 6. Ndipo Bruder Amansi alipowafuata na chombo cha kutosha kuwabeba wao na mizigo yao kwenda Buganda.
Mambo ya kukumbukwa Kageye. Katika kuweka historia hii fupi kuhusu Kageye, Kanisa Katoliki kupitia misionari Padri Daudi Clementi liliamua tangu mwaka 1978 kujenga kumbukumbu ya mambo makuu matano yafuatayo. Kwanza, kumbukumbu kwa Mwanangwa Kaduma Nguku aliyepokea wageni mbalimbali kwa wema na ukarimu mkubwa. Pili, kumbukumbu ya biashara ya utumwa ambapo watumwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu walinunuliwa na kuanza safari ya kuelekea Bagamoyo maili 720 au kilomita 1200. Tatu, kumbukumbu ya kituo muhimu kwa wavumbuzi mbalimbali waliotumia kivuko hiki. Nne, kuweka eneo la hija kwa kutumika na wamisionari na watu mbalimbali ambapo wengine waliopoteza maisha yao katika eneo hili kwa magonjwa na kuuawa wakiwa na lengo la kuweka mbegu ya Injili na kupata elimu ili kuifahamu zaidi dunia yetu. Tano, kumbukumbu ya Songoro aliyewezesha utengenezaji wa mitumbwi waliotumia wageni mbalimbali katika kufanikisha malengo yao. Leo tarehe 4 Septemba 2024, Kanisa la Mwanza limeamua kuienzi sehemu hii ya Kageye na linaona fahari kuunganisha matukio makuu matatu, yani kumbukizi la miaka 145 ya adhimisho la kwanza la misa takatifu iliyotumia maji ya Ziwa Victoria, kumbukizi la miaka 34 ya ujio wa Papa Yohani Paulo wa Pili ambaye sasa ni mtakatifu nchini Tanzania mwaka 1990, na sherehe ya jubilei ya miaka 25 ya parokia ya Kayenze. Hivyo historia hii fupi kuhusu Kageye iwe chachu ya kuzama zaidi na kueleza kwa kina zaidi matendo makuu ya Mungu yaliyotokea, yaliyoanzia na kupitia hapa Kageye. Tumsifu Yesu Kristo.
Niwalike sasa tuendelee na adhimisho la misa takatifu. Tusimame. Mhashamu Baba Askofu atatuongoza.
Basi wapendwa ndugu zangu katika Kristo, katika historia ndefu iliyosomwa, sisi tunachukua ile miaka 145, 1878, wakati wa misionari White Fathers walipofika mahali hapa ili wavuke kwenda kule Uganda. Ni katika nyakati hizo ndipo walipoanza kununua watumwa wa ndugu zetu, pengine babu zetu ambao walikuwa wameshikwa ili waweze kupelekwa Bagamoyo na hatimaye kusafirishwa wakiwa wamefungwa minyororo. Wamisionari hawa wakawanunua ili wawakomboe, ili waachwe huru. Na hao walionunuliwa na kukombolewa ili wasipelekwe Bagamoyo, baadhi yao ndio wakabatizwa. Ni jambo ambalo ni la kukumbuka kwamba wamisionari hawa sio tu kwamba walinuia kukomboa watu kiroho kwa kuwafundisha neno la Mungu, lakini kuwakomboa pia hata kimwili. Hata mimi katika familia yangu kuna kahali kama hako. Babu yangu walipokuwa wakitoka huko Uganda, wanatoka Ukerewe, wana misafara ya watumwa. Babu alikuwa ana umri wa miaka kama 10 na kitu hivi, na alikuwa mtu mkubwa mrefu, akawa anawindwa. Walielezana mahali fulani kuna mtu aina hii na hii, kwa hiyo akawa anatafutwa anatafutwa. Wamisionari wakati huo sasa 1910 na kitu, lakini kabla ya hapo kwenye 1900 na kitu, kabla ya kufika 10, walikuwa wameshaanza kufika maeneo ya Sumve. Akaambiwa nenda kajifiche kwa wamisionari. Kwa hiyo babu akaenda kujificha huko ili asishikwe, na huko ndiko akapata ubatizo. Na zipo historia nyingi kwa watu zinazotokana na mahangaiko ya nyakati hizo. Wapo wenzetu wengi walienda huko, wengine walikufa, Wengine pengine mabaki yao yako huko, kuna kizazi ambacho kimebaki. Basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukumbuka hali kama hiyo iliyowafika wengi. Tulikuwa na Padri Mwana Helena Oscar, wazazi wake walitokea Uganda huko, na mama yake akatokea Kongo. Wamisionari wakawanunua wale wawili hao. Mwishe na wao wakaoana, wakawapeleka Sumve. Watu wa Sumve, kwa sababu ndugu hawa wawili hawaongei lugha inayofanana na watu wa Sumve, walikuwa wanawaona majogoli jogoli sijui nini, wakampa sumu baba yake Padri Oscar. Oscar nafikiri mlikuwa mnamfahamu, Bagoroma, akafa. Baadaye wamisionari wakamchukua yule mama na kale katoto wakampeleka Bukumbi. Ndio sababu Padri Oscar amekufa miaka 10 iliyopita, labda 10 na kitu iliyo ya haijafika 10. Alikuwa hana ndugu, hana dada, kaka au nani, hakuwa naye. Unaona, lakini alikuwa na kumbukumbu za namna hiyo, na alikuwa anatusimulia sisi ambao tuliishi naye. Wapo wengi. Kwa hiyo ndio sababu tuna sababu ya kusali na kuomba kwamba Mwenyezi Mungu alitenda makubwa na ndugu zetu wengine walikombolewa. Lakini hata walioshikwa ulikuwa ni usaliti wa wenzetu. Baadhi walikuwa naenda wanawateka, wanawapeleka kwa hao wafanyabiashara wa utumwa. Unaona? Lakini tunafanya pia jubilei ya miaka 25 ya uwepo wa parokia hii ya Kayenze. Mwenyezi Mungu awabariki wana Kayenze, ili muweze kuwa chombo imara cha kuleta uhuru wa kiroho na hata kimwili kwa watu kama walivyofanya wamisionari wa kwanza. Unaona, miaka 34 ambayo inatimia leo, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotembelea Mwanza na akasali pale Kawekamo, na moja ya sijui tuite masisitizo au nini, alichosisitiza ni maisha ya familia na ndoa. Tuna ndoa zetu humu hazieleweki eleweki, wengine hawataki kufunga ndoa, wengine wamefunga ndoa lakini wanazichezea. Ndoa zinaharibika kwa sababu mmoja ni mlevi, mmoja sio mwaminifu. Alitufundisha tuwe waaminifu na tupende maisha hayo, ni maisha matakatifu. Ni upendo wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake ambao unapaswa kujidhihirisha kati yetu sisi tunapopendana. Kumbe basi tuiombee miaka hiyo 34, 24 ambayo Mwenyezi Mungu alipenda tupate neema hiyo ya pekee kwa kutembelewa na Baba Mtakatifu. Tutaadhimisha pia sakramenti ya kipaimara. Baadhi yetu hapa nasikia wako 100 na kitu wanapokea sakramenti hiyo ya kipaimara. Mwenyezi Mungu awabariki na nyie muwe chombo cha kueneza neno la Mungu, kulieleza neno la Mungu na kulitetea. Sisi wa Kristu hatutetei neno la Mungu kwa kutumia nguvu. Hatutetei neno la Mungu kwa kutukana. Hatutetei neno la Mungu kwa kushika fimbo. Tunalitetea kwa sala na maombi. Na nyie mnapaswa sasa kujifunza kuwa chombo cha amani, kuleta amani katika mioyo ya watu, kutetea imani na kuwatetea watu kwa sala, kama walivyoweza kutetea wamisionari. Lakini wapo sasa wanandoa, watafunga ndoa nao tutawaona ni namna gani wanapenda kumweleza Mwenyezi Mungu na kuieleza hadhara ya wanakanisa kwamba wao kweli wanakuwa kitu kimoja.
Na kwamba hicho Mungu alichokiunganisha asitokee mwanadamu au wao au mwingine wa kuweza kukitenganisha. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi nanyi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani kwa watu. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana Yesu Kristu, mwana wa pekee. E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Baba Takatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu, unawahurumia na kuwasikiliza daima watumishi wako wanapokumbwa na dhiki. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine, mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Si wanadamu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Neno la Bwana.
Ni nani atakayekaa katika hema yako?
Wakati wa shida.
Mungu atamlinda na kumweka hai, atamfanikisha katika nchi, hatamwacha katika makucha ya adui zake. Nami nilisema, nimekukosea wewe, e Mungu, unihurumie ukaniponye. Pokeeni kwa upole neno la Mungu lililopandwa ndani liweze kuziokoa.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alitoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali. Wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote walikuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali, waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao walipowatoka watu wengi, wakapiga kelele na kusema, "Wewe u mwana wa Mungu." Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, Imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha matukio hayo matatu ambayo yamesemwa na utangulizi katika ibada. Ni matukio ambayo yanatualika sisi kuwa wamisionari. Ni matukio yanayotuita sisi kuwa watangazaji wa neno la Mungu. Matukio yanayotuita kuwa watangazaji wa habari njema, tena habari ya wokovu. Ni bahati mbaya wengi wetu, na hasa nyakati hizi za leo, badala ya kuwa watangazaji wa habari njema, habari zinazomhusu Mwenyezi Mungu, tumekuwa watangazaji na wajumbe wa dhambi, watangazaji wa uovu. Tunautangaza uovu kupitia maisha yetu. Mtu ukimwangalia jinsi anavyotembea, jinsi alivyovaa, jinsi anavyoishi, tayari unagundua kinachotangazwa katika jamii kupitia mtu huyu ni uovu badala ya habari njema. Naamini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wazungumzaji wote wanapaswa kuzungumza yanayohusu wokovu wa wanadamu, wokovu kimwili, lakini wokovu pia kiroho. Tunapozungumzia wokovu lazima tumzungumzie Mwenyezi Mungu. Sasa katika Zaburi tuliyoisikia kwamba ni nani sasa atakayekaa katika hema yako Mwenyezi Mungu? Bila shaka jibu jepesi ndugu zangu ni kwamba yule anayeishi katika hali ya uadilifu, yule ambaye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ana huruma, ni mtu ambaye anasamehe, ni mtu asiyelipiza kisasi, ni mtu mwenye upendo. Hayo ni majibu tunayoweza kuyatamka haraka haraka hata kabla ya kusoma vitabu vyetu vitakatifu. Lakini Zaburi ya 15, Zaburi ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka na kuendelea inajibu swali hilo: ni nani atakayefanya maskani yake kwako wewe Mwenyezi Mungu? Jibu tunapewa ni mtu aendaye kwa ukamilifu, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Hivyo ndugu zangu, tunaitwa kujitahidi kuwa wakamilifu. Kristo anasema muwe wakamilifu kama mimi na Baba wa mbinguni tulivyo wakamilifu. Pengine sio rahisi katika maisha ya duniani hapa, ukafika mahali fulani ukasema mimi ni mkamilifu, mimi sitendi dhambi, na ukamsonta mwenzako kana kwamba yeye ni mdhambi mno kuliko wewe. Unajua kuzini ni makosa, unajitahidi kuacha, kudanganya, kuiba, lakini tunafanya hivyo ndugu zangu? Pengine tunashindwa. Sasa tunaitwa tuende kwa ukamilifu, tujitahidi kwa ukamilifu, lakini tutende haki pia. Tutende haki. Mwenzako mtendee haki.
Na Kristo ametufundisha kumpenda mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Yeye anatuambia Kristo, hata yeye jitahidi kumpenda. Pengine katika kufanya tendo hilo unamuongoa mwingine, mdhambi wa ovyo, adui, anajifunza pengine kutokana na matendo yako. Wewe unaonyesha upendo, kitu ambacho mbele ya Mwenyezi Mungu kina thamani pengine kuliko mambo mengi. Ni namna gani umejitahidi kumfanya na mwingine amjue Mwenyezi Mungu kwa kumtendea mema, kwa kumsahihisha, kwa kumrekebisha, kwa kumjulisha habari njema. Lakini je, tunatenda haki? Na leo tunapoadhimisha siku hii ya leo, kwa kweli tunaadhimisha sikukuu ya umisionari. Wamisionari waliotoka mbali huko kuja kuhubiri habari njema. Kwa mara ya kwanza walisali kweli katika eneo letu kule Maria, lakini wakasali hata hapa ili wavuke waende Uganda. Tunawakumbuka kwa sababu walituletea hiyo habari njema. Tumpende Mwenyezi Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wetu wote. Lakini tumpende na jirani kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Ukimpenda mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, hutapenda aumie, hutapenda alie, hutapenda afe. Kwa sababu wewe mwenyewe hupendi kufa. Hivyo basi tuondoke mahali hapa tulipokuja kufanya hija tukiwa tumebadilika. Bila shaka tunafanya hija kwa maana gani? Kwa nini unafanya hija? Hija ni safari ya kiroho, ikuondoe pale ulipo, upige hatua kiroho, hatua inayokupeleka katika ukamilifu na kutenda haki, hatua inayokupeleka ili uingie ile maskani ya Bwana, uingie ile hema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapotoka hapa, tutoke tukiwa tumebadilika. Unayefikiri kuiba, acha kuiba. Unayefikiri kutenda dhambi, acha. Mazoea kweli yanaleta tabia. Ukizoea zoea kufanya aina fulani ya shida, mwisho inakuwa tabia yako. Sasa umisionari unatualika kwenda hatua nyingine, kupiga hatua nyingine. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tuwaombee hawa ambao leo wanapokea sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya ndoa. Tendo hilo tu kwao iwe ni hatua nyingine kuelekea mbinguni, hatua nyingine kuelekea ukamilifu, hatua nyingine kuelekea kutenda haki. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafata adhimisho la sakramenti ya kipaimara, na niwaombe wale ambao mnahitaji kupiga picha, picha mtazipata kutoka kwa hawa ambao wako mbele yetu. Hatutegemei kuona watu wanapiga picha za simu. Hawa mtawaomba na picha zenu watawapeni. Naomba sasa wale watakaopewa kipaimara
Waache hapo hapo.
watasimama.
Basi ndugu zangu, kabla ya kupokea sakramenti ya kipaimara, niwaombe basi sote tusimame tuweze kurudia ahadi zetu za ubatizo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristu mwanaye Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, Akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu, hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine waketi, wabaki hawa wa kipaimara. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Niwaombe mapadri tusimame ili tunyoshe mikono yetu kwa ajili ya wanakipaimara wenyewe wako waache tu huko huko. Msimame mapadri ili tuwaelekee hao. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa nitaomba mapadri kadhaa wawepo hapa mbele ili wapite mmoja mmoja, wanawekewa mikono kichwani. Nitaomba wale wanaowapanga waje, labda wako wangapi hapa?
Wewe mnaotoka mpita hapo, mnaotoka
Nao hapo wako sijui mia ngapi, hata sioni wanachofanya. Wanakwaya, imbeni nyimbo tu. Tuende.
Basi naomba waimarishwa, sitaki nikukuona unavua nguo. Hiyo simama hapo, nyie ndo kazi yenu kuwa. Huyo binti asije, mnamwona huyo anayevaa? Sitaki nimuone huyo, atoke kabisa. Sasa naomba, nafikiri hakuna maandalizi ya kutosha, kwa hiyo sitapaka mafuta. Nitakuja siku nyingine kwa ajili ya kipaimara, kwa sababu hakukuwa na utaratibu. Hakukuwa na utaratibu. Nendeni mkaketi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuwe katika hali ya utulivu.
Mnasema wako 100 sijui na ngapi. Hao ni 100 na kitu hao. Ndio sababu watu wanaanza kubadilishana nguo. Maana yake watu hawajaandaliwa, wengine wamepachikwa pachikwa pembeni
Basi niombe wale ambao watafunga ndoa mjongee hapa mbele, tuendelee.
Simameni.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele yangu mimi mjumbe wa kanisa na mbele za watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana sasa na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu hiyo. Musa na Rebeka, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Charles na Rosemary, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Mko tayari kuwapokea watoto wenu mliopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lake. Unajua kusoma?
Mimi Musa Jeremanus napokea wewe uwe Rebecca Jackson uwe mke wangu na naahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote na maisha yangu.
Wewe unafuata ninayokueleza sasa. Mshikane muangaliane. Jina lako nani?
Mimi Rebeka nakupokea wewe
Nakupokea wewe
nani?
Musa,
Nakupokea wewe Musa
nakupokea wewe Musa.
uwe mume wa nani? Wewe Rebeka unampokea Musa awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Mimi Charles Makungu nakupokea wewe Rosemary Mserele uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Sioni vizuri.
Rosemary, unampokea Charles awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Basi. Shika ya mwanaume ashike mwanamke. Anza kuvika, anza kumvika. Turudie maneno. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba
Uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwa yangu
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
Na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba.
Na la Mwana.
Na la Mwana.
Na la Roho Mtakatifu.
Na la Roho Mtakatifu.
Basi tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote. Ewe Bikira, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hongereni sana.
Twiganika lelo twenaga, lelo twenaga, Baba eyo ulutwiganika, ulutwiganika Baba eyo lelo twenaga, lelo twenaga Baba eyo ulutwiganika, ulutwiganika Baba eyo jakule ekwiheleja babitana babasala babitana tusanja bihakitambo ama Yesu sita ana shite ingia abitana Sanja masala emi Yesu Kabia tukamweneleja abi Sanja bihasala emi Yesu Ikibise kabia tukamweneleja angu abi.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie Ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake kwa mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai na kungojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. E Bwana, kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani na ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Mkuu Renatus Nkwande na wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ukalisikia limo Yesu sakramenti Temi Yesu alimo wenida Ukapokele Ukalisikia limo Yesu Alimwazalile Chisa.
E Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanayo iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi nataka niwaambie wale watoto ambao hawajapata kipaimara, kesho nitatuma mtu ili aje atoe kipaimara. Bila shaka mtakuwa mmejiandaa. Mtu anakuja tu hajajiandaa na yeye anataka hapa. Sasa hapo angevaa mtu yoyote ambaye hata hajafundishwa. Leo tungetoa kwa yeyote tu.
Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana.